Iko kitu nilikuwa naangalia hapa kwa sababu ni mzuri. Pale Narok Town, Limanet, shamba ya jamii ya Purko. The Land Act inasema ukitaka kuchukua community land, you must consult the community. Hiyo ni shamba iko town. Ruto anachukua ati kujenga affordable housing, ati kujenga sijui, na ni njia tu ya kuiba hiyo shamba.
No.
Mimi nataka niambie watu ya Narok, watu ya Maa, hii mashamba yote ya Wamaa William Ruto anachukua. Nikiunda serikali nitalegesha hii mashamba kwa Wamasai.
Labda Mheshimiwa Rigathi, tukiangazia suala la eviction ambalo limefanyika 2 years ago, ni kwamba kuna madai kwamba jamii ya Maasai wanasema kwamba jambo hilo ama zoezi hilo limefanyika kwa masuala ya siasa, yalifanyika kutokana na mambo ya siasa. Je, what is your insight about that?
Mimi
Was it done in a right way?
no, ilikuwa ni siasa. Unajua ukweli ni kwamba Wamasai ya Narok hawakupigia Ruto kura. Alipigiwa ni Wakikuyu na Wakipsigis. That is the truth. Na yeye amechukia hiyo jamii na alijua kura alipata ni ya Wakikuyu in Narok na Wakipsigis. Hapa Kajiado alipata za Wakikuyu. Wamaa hakuwa naamini huyu Ruto, waliamini Raila. Sasa yeye ako na chuki na jamaa ya Maa, na ndio aliamua hawa Maa wafurushwe, ndio awahangaishe kwa sababu hakupigia kura.
Lakini mheshimiwa, ulikuwa naibu wa rais wakati huo.
Ndio.
Je, hatukuona uongozi wako ama wewe mwenyewe ukijitokeza ili kusema kwamba zoezi hili si la ukweli?
Ukirudi nyuma kidogo,
No.
mashtaka ambayo nilishtakiwa pale bunge na Senate nikafukuzwa, ilikuwa ni kukataa kutii amri ya Ruto kwa mambo ya eviction, kwa mambo ya extrajudicial killing. Mimi nilimkataza kuua watoto, nikakataa kumuunga mkono mambo ya eviction ya kufurusha watu, kwa sababu tulikuwa tumekubaliana sisi tukichaguliwa, hii mambo ya kufurusha watu tuachane naye. Hiyo maneno nilipinga yeye sana ndani ya baraza la mawaziri, mpaka tukakosana, mpaka akaamua nifukuze kwa sababu nilikuwa nampinga nikiwa ndani. Na hata hiyo mambo ya kuumiza watu ya Narok, mimi nilipinga na nikamwambia rais ni makosa. Akasema achana na hiyo Wamasai wakwende, hii ni watu ya Tinga, hawakunipigia kura. Anachukia jamii ya Wamaa kwa sababu hawakupigia kura, lakini inaonekana Wamaa walimuelewa, walijua ya kwamba akiwa rais atawahangaisha, atajakuwa mashamba ya Wamaa karibu yote. Sasa tangu achukue huko Samburu, mashamba yote iko na madini, iko na minerals katika Samburu yote amechukua mashamba ya Wasamburu. Sasa hao watu ya Maa wakubali tushikane, tutembee pamoja, tujue vile tutasaidia hii jamii, vile tutalegesha mashamba yao, vile tutazuia hao kuhangaishwa. Lazima wakubali tuketi pamoja, tutembee pamoja.